Wa Simamia TV nikukaribishe kwenye kipindi cha mjadala na michezo. Mimi ni Mwafrika ambaye sitokuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu ambaye tunaenda kukungurumishia hili gurudumu la mjadala na hususan kwenye michezo, na kikubwa zaidi tunaenda kuangazia Kombe la Mapinduzi ambapo kwa sasa timu zilizobaki ni mbili na fainali inamaanisha Simba dhidi ya Azam, nani kwenda kuwa bingwa. Na tunafahamu kwa takwimu Azam ndio mtu ambaye ndio timu pekee ambayo imechukua hili kombe kwa mara nyingi zaidi, imechukua zaidi ya mara tano, lakini vile vile kwa upande wa Simba wakiwa wamechukua mara tatu wakiwa wamefungamana na Yanga. Uncle G, labda tuanzie hapo. Ili Kombe la Mapinduzi tumeshuhudia wiki iliyopita hapa siku mbili tatu, tumeona Azam akimfunga Yanga penati 9 kwa penati 8 na Yanga kutoka katika hatua ya nusu fainali, lakini Simba pia alipata ushindi mzuri wa kuifunga timu ya Biashara na hapo Simba ikapata kuingia hatua ya fainali. Labda unazungumziaje mashindano haya kuelekea hii mechi ambayo ya fainali ya siku ya kesho tarehe 12?
Sana sana Mwafrika. Unajua kabla sijaendelea huko nitoe pole sana kwa Yanga. Najua tayari msemaji alishasema hatuachi kikombe hata kimoja. Lakini hiki ndo hivyo kimepotea, lakini nakumbuka kipindi cha nyuma tumewahi kuzungumza kwamba Mapinduzi Cup hii imekuwa tofauti na Mapinduzi Cup ambazo zilipita, kwa sababu watu wamekaziana kweli.
Tumezizoea.
Sasa sijui ni kwa sababu ya kitita cha milioni 25, sijajua. Lakini anyway, niende kwenye swala ambalo umeniuliza. Kiufupi ni kwamba kesho atajulikana nani ni nani. Na niseme kwamba timu ambazo zinaenda kukutana kesho kwenye fainali ni timu ambazo kiukweli zote zinafanya vizuri. Hata ukiangalia kwenye msimamo pia wa ligi kuu ndio hivyo. Lakini unajua Yanga kupoteza ndio vile tunasema kwamba mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo matokeo aliyoyapata ni ile ile, sasa ndo tafsiri ya mchezo wa mpira ilivyo. Kwa sababu ukija kuangalia ni kwamba wamemaliza dakika 90 zote wametoka bila bila. Wamecheza zile penalty kwa mara ya kwanza wakatoka sawa.
Tano zote wakapata wote.
Wakarudia tena raundi ya pili ndo wanakuja kupoteza hiyo moja.
Kukosa penalti moja.
Basi ndo Azam akawa ameingia pale. Lakini naamini kwamba Azam pia wana historia nzuri katika haya mashindano ya Mapinduzi Cup. Kwa Simba pia mashabiki wao ni wape hongera kwa sababu Simba imeingia huko na utani mwingi sana unatembea huko mtaani na nini kwamba Yanga wamewaogopa Simba na nini, watu wanaongea maneno mengi sana, lakini Simba pia wasijiaminishe kwamba kombe ni lao, kwa sababu hata Azam nao wanalitaka.
Wanalitaka na wamelichukua mara nyingi sana kuliko timu zote hizi.
Wanalitaka. Na ndo nikasema sasa pale kwenye historia walionayo ni nzuri katika haya mashindano. Na kiangalia hilo donge nono ambalo limedondoshwa pale ni kwamba kila mtu analimezea mate.
Mate, okay.
Kwa hiyo timu zote kesho zinaenda kumenyana na kweli pale itakuwa ni patashika.
Uncle G, kuna mchezaji ambaye anaimbwa sana Simba ambaye yupo kwenye kikosi, Pape Ousmane Sakho. Huyu ni mchezaji ambaye unaweza kusema yani amekuwa ni mchezaji wa tofauti, ameibadilisha Simba kwa sasa. Wengi wanamzungumzia Messi wa Simba ama wanasema kama mlisi wa Luis Miquissone ambaye aliondoka. Unamzungumziaje hapa?
Unajua kwenye mchezo wa mpira au naweza nikasema michezo yote, lakini ni tupo tunagusia zaidi hapa kwenye mchezo wa mpira, ni kwamba kila msimu au kila kikosi kuna watu ambao wanaonekana kufanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo ni kweli kuna hao waliopita, lakini anafananishwa na hao ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni kwamba nguvu alionayo sasa hivi, uwezo anaoonyesha sasa hivi usiishie hapo, bali anapoendelea kuchezea klabu yake aendelee kufanya vizuri na hatimaye aendelee kuibeba timu yake na kuipa matokeo mazuri.
Sawa, lakini kuna taarifa ambazo zipo za chini chini zinasemekana kwamba klabu ya Simba imeshamalizana na mchezaji wao wa zamani Clatous Chota Chama, na wengi wamezungumza kama huenda siku ya kesho tarehe ya 12 Huenda Chama akawepo pale Zanzibari, kumaanisha visiwani, kwa ajili ya mtanange wa fainali kati ya Azam dhidi ya Simba.
Chama. Kwa kesho.
Zimekuwa tetesi nyingi sana kwa muda mrefu, Chama wamemalizana na Simba, Chama sijui wako hivi wako hivi. Wewe unazungumziaje? Labda Chama ni mchezaji gani kwa Simba? Labda Chama amekuwa ni mchezaji ambaye Simba wanamhitaji sana kihivyo, na mpaka kesho labda huenda akawepo na akawa ameshamalizana na Simba kabisa.
Ujue Chama ni mchezaji ambaye amekuwepo nchini hapa na historia kubwa pia katika mchezo wa mpira wa miguu. Na kumbuka mpira kwa kila klabu ni ushindani na kila mmoja anataka kikosi kizuri. Kwa mimi nadhani kuchukuliwa kwa Chama ni katika zile harakati za kuongeza nguvu zaidi ili kupata matokeo. Kumbuka tukiachilia mbali Mapinduzi Cup, bado wana kibarua kikubwa kuhakikisha pengine wanaendelea na ile historia yao kwamba wao ni vikombe vyote wanachukua wao kama ambavyo walichukua kwa misimu iliyopita. Kwa kukuta wanamng'ang'ania mchezaji fulani, wanajua kuna siri ambayo iko ndani ya yule mchezaji. Japokuwa unajua mtu anavyozidi kukua pia hata kiwango cha kucheza mpira kinaweza kikawa kinapungua. Unaweza ukawa unamjua Chama wa kipindi kile, lakini ukaja ukamuingiza kwenye kikosi akawa ni Chama ambaye hukumtarajia. Kwa hiyo tusubirie aingie kwenye kikosi afu tuone maujanja ambayo atayaonesha.
Sawa, huyo ni Uncle G ambaye yeye ni mtaalamu wa michezo hapa ndani ya Simamia TV ambaye anatudadavulia zaidi yale ambayo yanaendelea kwenye michezo ama soka hapa nchini Tanzania. Na tukumbuke ligi kuu ya Tanzania, namaanisha NBC Premier League, imesimama, na hii ni kwa sababu baada ya michuano ya AFCON kule nchini Cameroon, na michuano hiyo inaendelea na timu mbalimbali zikionyeshana ubabe, na tunafahamu Yanga imetoa wachezaji kadhaa kwenda mashindano ya kimataifa ambapo tunamuona kama kipa Djigui Diarra, kuna Shaban Juma na Mukoko Tonombe, wote wakiwa wameenda katika timu zao kuziwakilisha kwenye mashindano haya ya AFCON na maanisha ya kimataifa. Mtazamaji wetu, mpaka sasa tumefikia mwisho wa kipindi chetu Mjadala Michezo. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na mwenzangu.
Ni Uncle G. Endelea kutazama Simamia TV na kufuatilia vipindi vyetu kupitia Simamia TV na simamia.com.
Asante.